Tumekusikiliza IPM, haya tupe andiko Agano Jipya la kuchinja. Fungua Luka 22. Mmeng'ang'ania Ibrahimu, Ibrahimu. Tupe andiko Agano Jipya. Fungua Luka 22 mstari ule wa 7. 22 mstari wa 7. Maandiko yanasema ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu, ambayo ilimpasa kuchinja Pasaka. Ilimpasa kufanyaje? Kuchinja nini? Walichinja kitambaa. Hiyo ilikuwa ni desturi ya maisha yao, kuchinja. Wamekuja wazungu, wametuondolea desturi, wametuletea mambo yao, wanatuondolea kanuni, mifumo yetu. Hii ni mifumo ya imani, ndio hii. Mwisho wa siku wao wanakwenda wanafanya kwa siri, wanakuja huku wanatupa vitu vya kijinga tukatumie. Shika fagio hili, kafagie wachawi. Umfagie mchawi wewe kwa ufagio? Mimi nawajua wachawi, nguvu zao walizonazo. Huwezi kumfagia mchawi kwa fagio. Mchawi anafagiliwa kwa Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu zilizo ndani ya Mkristo. Mtu yoyote aliye ndani ya Kristo Yesu amefanyika kiumbe kipya. Ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Si mimi naishi tena, bali Kristo ndani yangu. Shika kafagie matatizo yako yote. Huo ufagio wa nabii huo, ukishafagia kwenye nyumba yako, kafagie kwenye kampuni. Wenzio wanachinja ngamia huko, bajeti inakuja. Na kueleza ukweli, wanasema limatakuluna ma la tafaluna, kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la tafaluna, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi safa kaannahum buyanun marsus. Mimi sizungumzi jambo nisilolijua, nazungumza jambo nilikuwepo huko, I was there before. Naelewa hiyo michezo. Mtu anakuja anataka uwaziri, mtu anakuja anataka ubunge, mtu anakuja anataka kampuni kubwa, mtu anataka kuwa bilionea. Huwezi kumpa kitambaa. Na waeleza Wakristo haya maneno, ipo siku mtayakumbuka haya maneno. Sitaki kuwadanganya wanangu.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.